Ndiyo, nilisema ndani yako kuna upande wa kimwili pia. Kuna upande wa kiroho na kuna upande wa kimwili. Na tukiangalia mtazamo wa shetani, kabla ya kumpokea Yesu katika maisha yako, shetani atakwambia kwamba humuhitaji Yesu, eti unafaa kama ulivyo. Utakapompokea Yesu, anabadilisha lugha sasa. Atakwambia hufai tena, na kwa vile hufai kabisa, hata kufaa katika utawala wa Mungu haupo. Unaona jinsi alivyo? Kwanza anakuambia hufai, unafaa wakati hauna Kristo. Anakuona wewe huhitaji Kristo. Unapompokea Kristo anasema wewe bure kabisa, hata umstahili Kristo. Mambo ya shetani hayo sasa. Yani mdanganyifu tu, uporojo tupu, ujinga mtupu, hakuna kitu cha maana kwake. Atabadilisha lugha tu kama anavyoamua yeye mwenyewe. Lakini kwa vile unayo Kristo ndani yako, unaweza kuishi katika roho na katika ushindi. Huhitaji tena kuishi katika mwili na katika kushindwa. Nguvu na neema ya kukusaidia ipo ndani yako kwa sababu Roho anakaa ndani yako. Kwa hiyo huhitaji kufikiria kwamba hufai tena, huhitaji kusikiliza mawazo kama hayo au lugha hizo za kusema kwamba hufai, labda wewe labda unaanguka anguka katika dhambi, au hapana, wewe bure kabisa, wakati mwanzo dhambi ilifaa. Sasa shetani moja kwa moja unapokosea kidogo, labda unakasirika tu kidogo, labda wazo ambayo labda haipendezi inakujia, shetani moja kwa moja anakuja pale na kuhukumu, lakini wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo pamoja na kuanguka kwako, bado wewe ni mwenye haki kwa sababu damu inakuosha, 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 inakuosha. Unaona? Na katika somo lingine tunaongea juu ya dhambi, na kuna dhambi unafanya kimakusudi, yani kuna kuanguka katika dhambi. Kuna kama tuseme, sijui tuite ni dhambi ya dharura, ni kama inatokea, unafanya kitu alafu unasema nisingefanya. Hizo dhambi za namna hiyo Mungu anakusamea hapo hapo kwa sababu ni kama vile inafanyika tu. Lakini kuna dhambi nyingine ambayo una plan kuifanya, hiyo ni kitu kingine, hiyo inahitaji mabadiliko ya uto. Unaona? Nafikiri hiyo tumeelewa. Hiyo haimo katika somo hili, lakini nataka tu kuitaja hapo. Katika Warumi 8:4 Biblia inasema kwamba kuna sehemu ndani yetu ambayo ni ya kimwili, lakini hatulazimishwi kutawaliwa na mwili. Na tunapoongea mwili hapo, sio mwili huu kama ni mawazo ya kimwili ambayo kibiblia mawazo ya kimwili ni mawazo ya kidhambi. Sio kwamba mwili kama vile ulivyo nayo hivi, yani tuna mwili mikono, miguu na nini, kwamba hiyo ni kitu ambaye Mungu haikubali. Hapana, sio mwili kwa jinsi hiyo. Lugha hapa kidogo inakuwa ni dhaifu tuseme, ila tu ni mawazo, ni mwili kinyume na kiroho, yani kufuata tamaa za kimwili, kufuata njia za kimwili. Labda tungesema hivi kwamba huhitaji kutawaliwa na utawala wa kidhambi au maisha ya kidhambi au kimaovu. Unaweza ukaishi kiroho. Na Wagalatia 6:8 inasema tusilime shamba ya mwili, tulime shamba ya roho. Na hapo pia ni kwamba ni mwili ni yale maisha ya zamani. Tusirudie huko, tusiende huko kufanya kazi huko. Tunajaribu kujenga imani, mambo ya kiroho. Na ndio tuko katika hizo tofauti ya maisha mapya na maisha ya kale. Katika Wagalatia 5:16, tunapoishi katika roho hatutatenda matendo ya mwili. Warumi 8:7, kupitia roho umepewa nguvu ya kushinda matendo ya mwili. Warumi 6:14, Biblia inasema kwamba dhambi haitakutawala tena. Na dhambi na mwili hapa inalinganishwa. Kwa hiyo si mwili kwa jinsi hii. Mwili tunaambiwa kwamba tutakapokwenda mbinguni tutapewa mwili mpya. Na watu walimtambua Yesu. Kwa hiyo mwili ambaye jinsi ulivyo sasa hivi nafikiri ndivyo utakavyofanana utakapofika mbinguni. Na isingewezekana, ni sawa, itakuwa ni tofauti kwa namna fulani, lakini bado si kwamba Mungu anasema kwamba mwili kama mwili tulionao kwamba hiyo ni kitu kibaya, ni kitu kizuri. Tunahitaji kula, anapenda kutubariki hata kimwili, Lakini kuna matendo ya mwili ambayo ni matendo ya kidhambi. Hiyo ndio hatuhitaji kutumbukia katika mambo kama hayo. Mungu anapokuangalia, anakuangalia kama vile angemwangalia Yesu. Wakolosai 3:3 inasema hivi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, Yesu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Waebrania 10:17, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Warumi 5:8. Bali Mungu anaonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kupitia upatanisho wa kazi ya Yesu, dhambi zetu zinafunikwa, zinafutika, hazipo tena. Ndiyo, tunafanya dhambi mpya kila siku, at least karibu kila siku tunatenda dhambi. Labda tunasema jambo ambayo halitakiwi kusema, tunatamka vitu, tunafikiri vitu na tunatenda vitu, tunaangalia vitu, na mambo mengi ya dhambi yanaingia. Lakini tunapoungama na kuacha hiyo dhambi, Mungu haioni hiyo dhambi tena. Anaona damu iliyotusafisha na ameridhika na dhabihu ya Kristo. Unaona? Kwa hiyo hatuhitaji kukumbuka dhambi ambayo tumeshaungama na tumeyaweka nyuma yetu. Shetani atapenda kukukumbusha na kuambia, bwana hufai, unakumbuka siku ile ulifanya ile. Unakumbuka na ile ulifanya, na yule mtu ulimfanyia hiyo, na hiyo hiyo hapo, na hilo wazo ulio umeungama, imepita, Mungu haijui, na wewe ni mwenye haki. Kwa ujasiri unaweza kumwambia shetani, mimi sijui na Mungu haijui. Kwa hiyo unapiga debe bure, hakuna kitu. Unaona? Ni mwenye haki anaweza kusema hivyo. Wewe ni mrithi pamoja na Yesu. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 inasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Tumepewa heshima ya kuwa watoto, makuhani na warithi wa ufalme wake. Mungu anapenda sana tuelewe jinsi ilivyo na iwe nguvu ndani ya maisha yetu. Na hiyo hali inapaswa kuwa na nguvu zaidi kuliko kule kusikia hukumu na kushindwa na hisia za kuwa mwenye dhambi. Hisia za kuwa mrithi, hisia za kuwa mwenye haki, hisia za kuwa mwana wa Mungu inatakiwa iwe na nguvu zaidi ndani ya ufahamu wetu na maisha yetu kuliko hukumu. Kuna njia sahihi na njia hasi ya kutambua hisia za dhambi ndani ya maisha yetu. Na hisia sahihi ni wakati umetenda dhambi au unakwenda kutenda dhambi au unatenda dhambi. Kusikia kujuta, kusikia kushindwa na kuomba msamaha kusudi upewe msamaha na kuendelea na maisha yako ya haki. Njia hasi ni wakati shetani anakukumbusha mambo ambayo umeshaungama zamani, umeshasamehewa zamani, yeye ndio atakuwa anafunua funua tena kila siku, anajaribu kuchimba kutafuta zile dhambi za zamani zamani na kukumbusha. Lakini ile sahau, ile acha. Akija mfukuze tu na neno la Mungu, mwambie Mungu hajui hiyo. Ameshaifunika, ni wewe tu huko na mambo yako huko jehanamu, ndio maana zipo kule. Zimetupwa huku huko kwako, lakini kwangu na kwa Mungu hazipo tena. Mungu yupo kwa upande wako. Yesu anakutetea. Warumi 8:33 na 34. Tunapoishi ndani ya upatanisho, ya Mungu tunaweza kumiliki ahadi zote za Mungu kwa ajili yetu. Unaona, tuna haki ya umiliki. Kwa hiyo tunaweza tukaishi ndani ya, na tunaweza tukapokea na kuishi ndani ya ahadi zote. Ruhusu haki kutawala. Zamani dhambi ilikutawala, lakini sasa kwa kupitia haki, neema, umeshika ofisi na inaendesha maisha yako. Unaona, ni tofauti, umetoka katika hali nyingine. Ile ya zamani huhitaji kurudia. Warumi 5:20-21, soma. Dhambi ilituendesha sehemu zote, katika mawazo na pia katika matendo. Sasa haki inatakiwa kutawala hata zaidi. Unaona? Kwa hiyo tuliendeshwa na dhambi, sasa tunaendeshwa na haki. Kama hiyo itawezekana, hatua ya kwanza ni kuangalia ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Maana bila kuona ahadi za Mungu, bila kufahamu ni nini ambayo inatakiwa kututawala, hatutajua namna ya kutawaliwa na kile kitu, kwa sababu hatuijui. Tunapoanguka tusikubali kushindwa, tunasimama tena katika nguvu za ahadi za Mungu na tunaendelea na safari yetu. Kuanguka lazima kutakuwepo kuanguka, lakini tunaanguka, tunasimama tena, tunainuka tena, tunakwenda tena, tunaendelea na safari katika ule ushindi ambaye tunajua tumeupewa. Tunapoanguka na tunaposhindwa, tusifanye kudai ni majaribu kutoka kwa Mungu. Yaani tufanye kama vile ni mtihani fulani, ni majaribu fulani Mungu anatoa kusudi, si zoezi. Yaliyo mema yanatoka kwa Mungu, mabaya na kushindwa yanatoka kwa shetani au ndani yetu. Kwa hiyo yale magumu tunayoyapata yana sababu yake sehemu nyingine. Mungu anaweza, tuseme sisi tunafungua njia ya hayo mambo kuingia ndani yetu. Ha? Mungu anaweza akayaruhusu kufanyika, lakini hayatumi. Yanatoka sehemu nyingine, na sisi pia lazima tuyaruhusu kuingia. Ngumu hiyo kusikia, najua. Ngumu hiyo kusikia, kwa sababu mara nyingi tunapenda kujitetea tunapoanguka. Kubali kuanguka. Umeanguka ndio, omba msamaha, inuka tena, nenda kwa nguvu ya imani. Hiyo ndo njia ya ushindi. Unapoishi kwa imani, inakufanya kuwa mwasilishi mjasiri wa uhai wa Mungu. Tunapopokea na kuelewa hali tuliyonayo ndani ya Kristo, tunapata nguvu ya kuishi ndani na kupitia neno la Mungu. Tunapoanza kuishi kwa imani, tunapoanza kutambua yale yaliyomo kwa ajili yetu, yale ambayo Mungu ametuandalia, na maisha yetu yanapoanza kuwa maisha ya kiimani, tunakuwa wawasilishaji wa uhai wa Mungu, kwa sababu watu wanaona. Na wewe mwenyewe utakapokutana na mtu, utakuwa na neno kwake, utafahamu zaidi, utakuwa neema kwake, utakuwa baraka kwake kwa kupitia ile baraka iliyomo ndani yako. Tusome Mathayo 6:10. Inasema hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hayo maombi ambayo tunatakiwa kuwa nayo ndani ya maisha yetu, mapenzi ya Mungu yafanyike, na mapenzi ya Mungu yatafanyika wakati tunapoishi kwa imani. Katika Warumi 5:2 tunaweza kuona kwamba tumepewa haki ya neema tunayoimiliki. Tunajivunia tumaini ya mbele. Kuna ya sasa na kuna ya baadaye. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo wewe na mimi tunaweza tukaifaidi leo, ingawa kuna utimilifu wake au hali yote ya utawala wa Mungu katika Ukamilifu wake hatutauona hapa duniani, lakini bado tunaweza tukaonja ila hali katika kila sehemu ya maisha yetu. Katika Luka 15 na 31 ni story ile ya wale vijana ambayo yule kijana mdogo aliomba apate mmiliki wake, halafu akasafiri, akapoteza mali yote, sasa anarudi. Na wakati anarudi, baba anampokea na anamchinjia ndama, wanakula, wanafanya sherehe. Na yule mtu wa nyumbani, yule kijana wake wa pili ambaye amekuwa akimtumikia baba yake siku zote, ni kama vile anaona vibaya. Lakini baba anasema hivi, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Hiyo inatuhusu wewe na mimi. Wakati mwingine sisi tunashindwa kuona yale yaliyopo kwa ajili yetu. Na tunapoona mtu mwingine anabarikiwa, saa nyingine tunasema sasa mbona na mimi nimefanya kazi, baba nimefanya kazi, miaka naenda rudi na sioni kitu. Mungu anasema vyote vyangu ni vyako. Labda umeshindwa hata kuiona. Katika Wafilipi 4:19 hasemi Mungu atawapa baadhi ya mahitaji. Inasema vyote. Biblia inasema vyote. Katika Waebrania 4:16 tunaambiwa kwamba tuna haki ya kumwendea Mungu. Fikiria hiyo, sio jambo dogo. Kumwendea Mungu sio jambo dogo. Wewe jaribu kwenda kwa mtawala wa nchi yako, alafu jaribu kupata nafasi ya kukaa kumuomba kitu, yani hata kumfikia, utamfikia. Ana muda na wewe kweli? Si rahisi. Kwa mtu wa kawaida si rahisi. Lakini Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mtawala wa kila kitu, mwenye mali, kila kitu, kila kitu, ana muda na wewe. Na anasema una haki ya kumwendea, kumweleza shida zako zote, na anakusikiliza. Na yuko tayari kukusaidia katika mambo yote ndani ya maisha yako. Kumwendea Mungu, tuna haki ya kumwendea Mungu. Wewe fikiria hiyo, si jambo dogo. Si jambo dogo. Na tunapoishi maisha ya imani, ni kwamba tunazaa matunda ya imani. Yaani tuseme tunapopokea ahadi za Mungu ndani ya maisha yetu, kwa neno fupi tunabarikiwa ndani ya maisha yetu. Na tunapobarikiwa kutokana na kuwa wana wa Mungu, tunamtukuza Baba wetu. Inasema hivyo katika Yohana 15:8. Maana sisi tunazaa kimaisha, tunazalisha kwa sababu tunabarikiwa na maisha yetu yanakuwa mazuri, na hiyo inaleta utukufu kwa Bwana. Tunapofunguliwa na kuelewa kusudi la Mungu kwetu, maneno ya Biblia si maneno tu, inakuwa ukweli halisi. Hapo nafikiri ni muda mzuri wa kukaa kurudia notes kidogo, kufikiria maneno ambayo tumeongea sasa hivi katika kipindi hii ya mwisho hapo, hata hayo mengine yaliyotangulia. Fikiria, tafakari kidogo, maana si jambo dogo. Kuna urithi wa kiuhakika kwako na kwangu tuliomo ndani ya Kristo. Tutaendelea na masomo baada ya wewe kukaa na kutafakari, na tutaingia katika sura ya 8 au sehemu ya 8 inasema imani inawasiliana. Imani inawasiliana.